Aje wasee, naitwa Brammo, natoka mtaa Kariobangi South na hii ndio shop yangu. Nauza matoja, matisho na mangepa na pia nguo za madem. Siku ya leo nilikuwa nataka kuambia kuhusu vitu tatu zile zenye nafaa consider kabla uchukue loan. Na ningependa sana kama msee angewaniambia kuhusu hizi vitu tatu kabla nichukue loan yangu ya kwanza. Kitu ya kwanza ni kujiuliza kwamba hii loan itakuwa poa kwangu ama mbaya. Loan poa ni ile itasaidia biz yako kuongezeka ama kuongeza mapato kwa biz yako. Loan mbaya ni ile ambayo itafanya biz yako ianguke ama iishe. So nikianza hii job nilikuwa na 20K. Kulingana na zile hesabu nilikuwa nazo, hii 20K nilikuwa nayo at hand haikuwa enough ya kumanage biz ama kuendeleza biz. Nilipata 30,000 kutoka banki ya Coop na niliweza kuongezea kwa ile 20K na nikakuwa na capital ya 50K. Sikuweza kulipa hiyo loan na venye nilikuwa nimeipangia. Manze ilikuja ikakuwa time mbaya sana kwangu kwa hii loan. Hata nikashindwa mbona nilichukua hii loan. Tip ya maana, inafaa think deep zaidi na ujiulize, hii loan itakuwa ya maana kwako, itakusaidia ama itaendelea kukuletea mashida mingi. Kitu ya pili nilikuwa nataka niwaeleze, ukichukua loan lazima ukuwe na plan na target yako. Mi target yangu ilikuwa nilipe within a month na ni make profit double. So ndio niweze kuachieve yote, nili have kuongeza stock zaidi. Pia niliweza kuipromote ndio niko in a position ya kuachieve ile target yangu. Kwa hiyo jua purpose ya loan yako kabla kuichukua. Kitu ya tatu, make sure uko na information enough kuhusiana na hiyo loan unachukua. Kwangu mimi nili have ku make sure niko na information kuhusu hiyo loan ina take how long, hiyo ni repayment plan. Hiyo loan ukichukua utailipa na how much, na zile terms and condition zinahitajika, ndio niko in a position ya kupata hiyo loan. And for me nilijua nafaa kulipa within 30 days, hiyo ni mwezi mmoja, na nafaa kulipa na 10% juu. Na kitu cha maana, nisipolipa watakuja wachukue vitu zangu kwa duka. Kabla uchukue loan yako, kuna vitu muhimu sana inafaa ujiulize. Kitu ya kwanza ni payment period yao. Kitu ya pili, ile interest rate inafaa ulipe nayo. Kitu ya tatu, terms and condition. Ukiwa na information yote, utaweza kujua vile utaweza kutumia hii loan yako ili kuongeza mapato yako. Asanteni sana guys kwa kuwatch. Ukiwa na information ama swali lolote, tupatane pale mesh.